Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sevana. Kama kawaida, tukipata umbea ambao ni wa ndani kabisa, basi huwa tunakuwa fast sana kuwaletea hii story. Na story ya leo bwana, haijatoka kwa wabunge wala haijatoka sijui kwa umbea umbea ama mdau tu. Hii story bwana imetoka ndani kabisa, mahali ambapo Tessy, mwanadada Tessy Chocolate alienda kushtakiwa. Basi bwana, siku kwanza ya juzi ilikuwa ni siku ngumu sana kwa mwanadada Tessy Chocolate baada ya kuwa ameshtakiwa polisi, na jana jioni Tessy Chocolate alienda kuripoti polisi mida ya saa 1 jioni, na watu wengi nadhani mnajiuliza kwamba ni kitu gani kinaendelea bwana. Tessy ameweza kushtakiwa kwa kosa la kukimbia na pesa za vikoba. Unajua kwa wale msiojua vikoba, mara nyingi unajikuta labda wiki hii mnampa mtu fulani pesa, wiki hii mnampa mtu fulani pesa. Sasa imefika kwa zamu ya Tessy bwana, ameweza kukimbia na kikoba. Kwa hiyo hasira za watu wakaamua kwenda kumshtaki, lakini kabla ya kumshtaki unaambiwa kwamba Tessy alikuwa anafuatwa mara kwa mara na alikuwa anaambiwa atoe hiyo pesa. Basi guess ni pesa how much, ndugu yangu? Ni 2 million only. Kwa hiyo Tessy ameweza kushtakiwa polisi mpaka kwenda kuripoti polisi kwa sababu ya 2 million, na alikuwa analia anasema kwamba yeye hana pesa. Guys, I want to remind you kwamba 2 million Tanzanian shilling ni sawasawa na 100,000 Kenyan shilling, ama ni sawasawa na maybe probably tunaweza tukasema kwamba maybe let's say 1000 USD kwa rate ya sasa hivi, I'm not so sure. Kwa hiyo yani unajiuliza kwamba star mkubwa kama Tessy anawezaje kukosa milioni 2? Na maana hata bank they don't do saving, wanachokifanya ni maonyesho tu ya mitandaoni. Na what about her business na kila kitu. Na kuna suala lingine pia tukajiuliza, kwa sababu kuna video clip tulivujishiwa mbili tatu za Tessy Chocolate akiwa airport anamsindikiza Fred Vunjabei. Sasa swali zima tukajiuliza kama Tessy alikuwa anatoka na Fred Vunjabei, ina maana Fred sio muungaji. Wadada wanatoka na Fred ili waonekane tu kwamba wanatoka na mkaka wa mjini, lakini Fred inaonekana ni mchungu sana kwa pesa yake. Lakini kama Fred ni mchungu, inakuwaje watu wanaoenda kula bata wananunuliwa maHennessy na Moet? Ina maana ni mtu ambaye anaweza kununulia pombe lakini asikupe pesa. Hilo ni swali ambalo mimi na wewe tubaki tunajiuliza. Swali lingine pia tunasema kwamba mwanadada Tessy Chocolate alikuwa na sifa nzuri sana mjini, baadaye akajiingiza kwenye wadada wa mjini. Na unajua kwenye kujiingiza kwenye wadada wa mjini unataka ushindane maisha, unataka uonyeshe kwamba you are doing better than others. Akaanza first kwa kuweza kuchukua danga la best friend wake Irene Uwoya, na of course ile beef liliendelea na mwisho wa siku hilo danga lilimwacha. Na tukumbuke tena alienda kuchukua mume wa mtu, na huyo mume wa mtu mkewe alikuja akafanya vurugu na kuvunja salon nzima ya Tessy Chocolate. Lakini sasa tunaona kwamba matukio yanazidi kumwandama na jana ameweza kupeleka polisi kwa sababu ya 2 million. Do you think Tessy ana regret kuachana na Aslay? Do you think angevumilia haya yote yangemtokea? Please comment down below utupe maoni yako, lakini tunaendelea kufuatilia sakata zima tuone mpaka anapelekwa mahakamani ama atapata msaada wa dhamana na kuweza kulipa hiyo 2 million. Lakini siku ya jana saa 1 usiku mwanadada Tessy Chocolate aliripoti polisi kwa sababu ya kudaiwa 2 million Tanzanian shilling ambayo sina uhakika hata kama inafika dola 1,000. Kwa hiyo maisha ya mastaa bwana, usiyatamani sana, ni kwamba what they portray is not their real life, kwa sababu mtu gani ambaye unakuwa huna saving hata ya 1 million bank. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Sauti Sera, baki hapa hapa kwa sababu ndo kwanza kumekucha na stories zinakuja moto moto. Usisahau kusupport channel yetu pendwa kwa kuhit subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.